Ahlan wa sahlan wa marhaba, jambo na karibu mwanagenzi au mwanafunzi katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Ni kipindi ambacho kwacho mtazamaji tunaletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha hii takrima kwayo tamrini Kiswahili. Ni kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha hii tasnia Kiswahili. Basi mtazamaji, natumai popote pale ulipo ungangarange ya mule wama hadidi ja kitai cha mkarara kwangu mie mzima ja chuma cha pua. Na shukuru Dayani kwa kuninesha na kunipa siha anuai. Basi ni kasiki nyingine ambayo tunabudi kuangazia nini? Tutakuwa tukiangazia uchambuzi kwayo wa lugha, na katika lugha tunabudi kuangazia majina kwayo ya ukoo. Tutaka leo tuweze kuyafahamu majina ambayo ufanye nini hutumika pale katika ukoo. Mtazamaji, basi naomba tu ufanye nini? Naomba uwe tayari ukae pale kitako. Iwapo una kigoda chako, tafadhali kichukue hicho kigoda chako, ufanye nini? Uketi pale mtazamaji, ama iwapo una kibago pia, bila shaka unaweza kufanya vivyo hivyo, nayo mambo yatakuwa aula. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho tunakipeperusha kupitia mitandao aina ainati, ikiwemo mtandao wa YouTube. Basi ingia pale YouTube Kubasu Wanyonyi, bila shaka na ufanye nini, usarakue ama usubscribe, na usisahau pia kupendekeza ama kulike na pia kutuma pale ujumbe, unidokeze, unipe maoni yako mtazamaji kuhusiana na nini, kuhusiana na kipindi hiki cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Na usisahau pia kufanya nini, usisahau kushirikisha na mwenzako. Tafadhali shirikisha ama share na mwenzako, nayo mambo yatakuwa aula ya Dayani yatazidi kufanya nini, atazidi kukupa baraka kwazo kedekede. Mtazamaji, sitapoteza muda, nataka tu tuanze moja kwa moja kaditadi katika majina haya ya ukoo. Kumbuka ndio msamiati ambayo nilikuwa nimeandalia kaski hii ya leo, ili tuweze kuyafahamu watu tofauti tofauti katika koo zetu mtazamaji. Basi mwanzo, neno ukoo ni neno ambalo tunaliorodhesha. Basi wacha kwanza kabla nipeane maelezo, kumbuka tuangazia majina ya ukoo, majina ya ukoo, majina ya ukoo. Basi nikianza moja kwa moja, neno koo ni neno ama neno ukoo. Tuna neno ukoo mtazamaji, wingi wake ni ukoo, ni koo. Basi ukoo wingi wake ni koo, ni neno ambalo linaorodheshwa katika ngeli ya uzi ambayo huchukua kiambishi u katika moja mtazamaji, na zi katika ama zi katika wingi mtazamaji, unapo nini katika utunzi kwayo wa sentensi umoja na wingi. Mtazamaji ambaye sasa hivi wanatazama ukoo, basi wingi wake ni koo mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yanitazama. Na bila kupoteza muda, nataka tu tuende moja kwa moja tu tuweze kuyafahamu kwanza ukoo ni nini, kabla tu kwa kuangazia misamiati au baadhi ya majina yanayotumika ama yanayopatikana katika msamiati huu wa ukoo mtazamaji. Basi jambo ambalo ningependa tu nikudokezee fika kwa ukoo pia huitwa nasaba. Ukoo pia huitwa nasaba. Ukoo pia huitwa nasaba, unaweza sema au nasaba. Kando na nasaba pia tunabudi kuita aila. Kando na aila tunaweza ita familia, jina ambalo kwalo linajulikana sana. Kando na familia tunaweza ita jamaa mtazamaji. Kando na jamaa tunabudi kuita mlango. Kando na mlango tunaweza ita dhufia. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, hayo tu ni baadhi ya majina ambayo yanatumika sawia na neno ukoo. Tunasema ni visayo vya neno ukoo. Basi pia unaweza ukaita uzana, uzana mtazamaji, au ufungu.
na majina mengine mengi. Takrima kwa tamrini, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Hayo ni baadhi ya majina ambayo yaweza tumia kutaja neno ama yanayotumika badala ya neno ukoo, mtazamaji. Hayo ni maneno ambayo bila shaka tutasema ni nini? Ni visawe vya neno ukoo, jinsi ambavyo kwavyo nimeandikia. Tunataka tuende moja kwa moja tuangazie jina la kwanza. Na kabla kupeana majina ya ukoo, ningependa tu nikuelezee fika kuwa ukoo ni uhusiano ama ni uhusiano wa kizazi baina ya watu, mtazamaji. Na bila shaka uhusiano huu unaweza kuwa katika nini? Unaweza kuwa katika familia au ukoo mmoja, mtazamaji, ama unaweza sema fika kuwa ukoo ni watu walio na uhusiano mmoja wa kidamu, ambao bila shaka watu hao kwa sababu ya ule uhusiano mmoja wa kidamu hawezi wakafanya nini? Hawawezi wakaoana, mtazamaji, kulingana na mila na desturi kwazo za jamii za hasa za jamii za Kiafrika, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi utasema fika kuwa iwapo utaulizwa neno ukoo, basi utaeleza fika kuwa, wacha niwaandikie hapa ili uweze kuyafahamu kwa njia muktadha sana. Ukoo ni watu walio na uhusiano mmoja wa kidamu. Basi kwa sababu wana uhusiano mmoja wa kidamu, watu hawa hawezi wakafanya nini? Hawawezi wakaoana, mtazamaji, kulingana na jinsi ambavyo nimekuelezea mila na desturi za jamii, hasa jamii ya mtazamaji wa Kiafrika wapata fika kuwa iwapo una ukoo na mtu mwingine, bila shaka hamruhusiwi kuishi ama kufanya nini, kuoana. Watu tunasema ni maharimu. Maharimu bila shaka ni mtu asiyeweza nini, asiyeweza kumwoa ama asiyeweza kumwoa au kuolewa naye kwa sababu ya nini? Ya uhusiano wa nasaba. Maharimu tafadhali, mtu ambaye huwezi ukaoana ukamwoa au kuoleka naye kwa sababu ya ule uhusiano wa kinasaba, mna uhusiano wa ukinasaba au wa ukoo pale. Mtu huyo nimesema huitwa maharimu. Maharimu tafadhali, kwa wale hawana uelewa, maharimu. Basi nimesema maharimu ni nani? Nimesema fika kuwa maharimu ni mtu asiyeweza kumwoa ama mtu usiyeweza kumwoa au kuolewa naye, mtu usiyeweza kumwoa au kuolewa naye, kumwoa au kumwolekea au kuolewa naye kwa sababu ya kinasaba au kwa sababu ya ule ukoo, kwa sababu ya uhusiano wa nasaba. Tutasema kwa sababu ya uhusiano, kwa sababu basi tutasema kwa sababu ya uhusiano wa nasaba. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uhusiano wa nasaba ama ya uhusiano wa nasaba, basi huwezi ukaolewa na ama kumwolekea ama kumwoa, mtazamaji. Tunataka tuende moja kwa moja kaditadi watu hao wa ukoo, na bila shaka tutaanza na mzazi wa kike. Mzazi wako wa kike basi utamuita vipi? Mzazi wa kike huitwa Nina. Tuangazie mifano ya majina hapa, waweza andika mifano ya majina ya ukoo.
Katika mifano tuanza naye Nina. Nina pia huitwa nyoko na sio nyoka tafadhali, nyoko. Kando na nyoko waweza ukamuita nyina. Nyina. Basi Nina, nyoko au nyina, mtazamaji, ni mzazi wako wa kike. Nimesema huitwa Nina, nyoko au nyina, mzazi wako wa nini? Mzazi wa kike. Basi hapo unaweza elezea kuwa ni mzazi wangu wa kike. Kisha kando na Nina, mtazamaji, kando na Nina tunaye nani? Bila shaka tunaye Abu. Basi Abu ni nani? Abu ni mzazi wako wa kiume. Mzazi wa kiume bila shaka utamuita nani? Abu au babu ukipenda. Abu. Kisha kando na Abu tunaye nani? Basi tuna majina mengine ya ukoo kama vile tuanze na Ami au Amu. Mtazamaji, tuna Amu au Ami. Ami au Amu, kakae baba. Kakae baba ama ndugu wa kiume wa baba. Una baba yako mtazamaji, na baba ana nduguye wa kiume pale, ana kaka yake. Kaka wa baba yako ndiye utakayemwita Amu au Ami. Kisha tuna dadaye baba. Dadaye baba huitwa Amati au Mbiomba, au pia waweza ukamuita shangazi, jina ambalo kwalo linafahamika sana, shangazi. Dadaye baba. Dadaye baba huitwa Amati, Mbiomba au shangazi, ama ndugu wa kike wa baba. Baba una baba pale, babayo ana dada yake, basi huyo dada yake ndiye utakayemuita Amati, Mbiomba au shangazi. Kisha tukirejelea upande wa mama, tukirejelea upande wa mama, tunaye kakae mama ambaye huitwa Hau au ukipenda mjomba. Huyu ni kakae mama. Kakae mama huitwa Hau au mjomba. Kisha kando na hau au mjomba, bado tupo katika upande wa mama au nina au nyoko, tunaye halati. Halati pia huitwa hale, mtazamaji. Basi halati au hale ni kaka dadaye, mtazamaji, dadaye mama, yule dada wa mama yako mtazamaji, utamwita halati au hale. Dadaye mama, dadaye mama, dadaye mama, mtazamaji, utamwita halati au hale. Kisha tutaka tena turejelee mtazamaji upande mwingine bila shaka tutaka tuanze na nani? Mwana. Tuanze na turudi sasa katika nyumba tujue mwana ni nani. Basi mwana, mtoto wa uzao wako mtazamaji, Mwana pia huitwa mtoto, ni huyu ni mtoto wa uzao wako. Yule mtoto uliyemzaa utamuita mwana, mtoto wa uzao wako. Uzao wako au mtoto wako. Mtazamaji, kwa ufupi utasema tu ni mtoto wako. Kisha mwana naye pia akawa na mwanawe, mtoto wake. Basi je, huyo mtoto wake utamuita vipi mtazamaji? Basi huyo mtoto wake bila shaka, huyo mtoto wake kuna budi kumuita mjukuu. Basi mjukuu ni nani? Mjukuu mtazamaji, ni nani? Mjukuu bila shaka ni mtoto wa mtoto wako. Mtoto wa mtoto wako utamuita nani? Utamuita mjukuu. Basi hapo tuna mjukuu, mtoto wa mwanao, mwanao, mtazamaji, mtoto wa mwanao. Kisha tuna mtoto wa mjukuu pia mtazamaji, huitwa kitukuu. Kunradhi, basi kitukuu ni mwana wa mjukuu. Una mjukuu wako naye mjukuu wako akapata mwana, basi huyo mtoto wa mjukuu wako utamuita nani? Utamuita kitukuu mtazamaji. Kisha kana kitukuu tuna kilembwe, tunaye kilembwe. Kilembwe ni mwana wa kitukuu. Mwana wa kitukuu utamuita nani? Utamuita kilembwe. Mtoto wa kitukuu wako utamuita kilembwe. Kisha tukana na kilembwe mtazamaji, tuna kilembwekeza. Basi kilembwekeza ndiye mwana wa kilembwe, mtoto wa kilembwe huitwa kilembwekeza mtazamaji, ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Mwana wa kilembwe. Kisha kando na kilembwekeza tuna kining'inya mtazamaji, au kinying'inya. Basi kinying'inya mtazamaji, kinying'inya ni nani? Kinying'inya bila shaka ni mwana wa kilembwekeza. Mwana wa kilembwekeza utamuita kinying'inya au kining'inya mtazamaji, ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha kando na kinying'inya au kining'inya ukipenda, tunaye nani? Tunaye kikololo. Basi kikololo ni nani? Kikololo mtazamaji ndiye mwana wa kilembwekeza. Kikololo. Mwana wa kilembwekeza huitwa kikololo. Basi kutoka hapo mtazamaji, basi sasa hivi tuko mbioni kutafuta sasa mwana wa kikololo huitwa nani mtazamaji. Usije ukasaili maswali sihaba, maswali mengi sana. Tafadhali Kubasu, mwalimu Kubasu, hebu tueleze sasa. Je, sasa ushatuelezea hayo yote, na je mwana kikololo huitwa nani? Bado tupo mbioni, hasa mie niko mbioni natafuta hilo jina la mwana wa kikololo mtazamaji, na bila shaka kulingana na nini Na utafiti wangu ambao nazidi kufanya mtazamaji, hivi karibuni nitakuwa na hilo jina bila shaka, na nitakuwa nikiwadokezea kupitia kipindi hiki cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Naomba tu tuendelee moja kwa moja kwa sababu muda unazidi kuyoyoma mtazamaji. Tuna nini tena? Tunaye nani? Hebu acha turejelee sasa. Tuseme sasa mie Mwalimu Kubasu ninaye mke, basi mke wangu nitamuita Ahali. Ahali, Ahali, Ahali ni mke, mkeo mtazamaji, mke wangu ama mke wako mtazamaji, ambaye sasa hivi anitazama, iwapo wewe ni mwanamume basi Ahali ni mke. Na katika kwa mke mtazamaji, sasa tutataka tuangazie tuseme mke wako ana dadaye ama kakaye, tunataka tujue, je, utamwita vipi kaka au dada wa mke wako mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama? Basi ningeomba tu ujongee mtazamaji, ujongee karibu ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha hii tasnia Kiswahili kupitia kipindi kipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na nini na Isimu Jamii. Basi tunataka tujue nani dada au dadaye mume au dadaye mke, mtazamaji huitwa vipi upande wa mume pia na upande wa nani, pia upande wa mke. Hebu tuanze naye upande wa mume kwanza, ambaye tuna wifi. Wifi. Je, wifi ni nani mtazamaji? Wifi ni dadaye mume, dadaye mume. Tafadhali mwanadada au mtoto wa kike anayenisikiza pale, wewe ni mwanafunzi, wewe ni nani, tafadhali jua fika kuwa wifi ni dadaye mume. Wewe mwanadada au wewe mama ambaye amepata ana nyumba yake pale, amefanya nini? Tunasema amepata nyumba. Basi iwapo umepata nyumba, wapata fika kuwa mume wako ana dada yake, basi dada wa mume wako utamuita wifi, ila sivyo jinsi ambavyo huwa mnasema kwa shemeji. Tafadhali, ni makosa makubwa sana. Nasikia watu wakisema, unasikia labda mke wangu anamuita dada yangu shemeji. Si hivyo mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Mke wangu tafadhali utamuita dadangu nani? Utamuita dadangu wifi, ila sio shemeji. Na kaka yangu ndiye utakayemuita shemeji au shemegi ukipenda, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha wifi ni dadaye mume kwa kina dada, dada wa mume wako, mume wako ana dada yake, utamuita wifi. Iwapo ana kakae, basi utamuita shemegi au shemeji. Kunradhi, ni shemegi au shemeji. Kakae mume. Basi kakae mume utamuita vivyo hivyo shemeji, sio jinsi ambavyo kwavyo unapata mtu anamuita nani? Anamuita dadaye ama anamuita kakae, kaka wa mume dada wa mume wake shemeji. Tafadhali, nimesema dada wa mume wako usimuite shemeji. Yule mwanadada ambaye sasa hivi anisikiza, utamuita nani? Muite wifi tafadhali, wifi. Wifi ni dadaye nani? Ni dadaye mume ama dada wa mume wako. Kisha twende sasa kwa mwanyumba, tujue mwanyumba ni nani. Mwanyumba ni jina wanaloitana wanaume waliooa katika boma au nyumba moja. Mimi nina mke, mke wangu ana dada yake, na huyo dada yake pia akaoleka. Basi mimi nitakapokutana na mume wa yule dadaye mke wangu, basi huyo mwanamume bila shaka tutaitana mwanyumba au wanyumba. Mwanyumba ni mwanamume au wanaume waliooa dada wawili au kutoka nyumba moja. Tafadhali, umeoa dada wawili, labda wewe mwanamume ukaamua kuoa dada wawili kutoka nyumba moja, ama tuseme ni dada kutoka ama mimi na yule mwanaume ambaye ameoa dadaye mke wangu, basi tutaitana wa nyumba. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanatazama, wanaume waliooa dada wawili au kutoka nyumba moja huitwa nani? Huitwa nani? Huitwa wa nyumba au mwanyumba, wataitana mwanyumba. Mimi na yule mume aliyeoa nani? Dadaye mke wangu, tutaitana mwanyumba. Kisha kando na mwanyumba tuna majina mengine mtazamaji, ambayo tutakuwa tukiangazia angazia. Aya, tuna nani tena? Bila shaka tuna mwanamke ambaye hajaolewa, na mwanamke huyo ukimwangazia si msichana wala mama. Huwezi ukamwita msichana kwa sababu amepitisha umri wa kuitwa msichana, na pia huwezi ukamwita mama, maanaye bado hajajaliwa kumpata mwana. Mtazamaji, mara nyingi tuamini tukakuwa anaitwa mama ni yule ambaye amejaliwa ana mtoto pale, ndio sasa ataitwa mama nani, mama fulani. Mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, basi hapo kuna mwanamke aina hiyo, bila shaka huitwa havule. Basi nimesema mwanamke ambaye hajaolewa na si msichana wala mama, ambaye hajaolewa na si msichana wala mama, na si msichana wala mama. Kisha tukienda moja kwa moja, kwa sababu ya muda unazidi kuyoyoma mtazamaji, tunataka tuangazie majina mengine ambayo kwayo bila shaka hufanya nini, hutumika katika ukoo pale. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuafanya nini, yuanitazama, tunaye umbu, tunaye umbu. Umbu mtazamaji. Je, umbu ni nani? Umbu ni jina wanaloitana ndugu wa kike na wa kiume wa uzao moja. Jina wanaloitana ndugu wa kike na wa kiume wa uzao mmoja. Jina waitanalo ndugu wa kike na wa kiume wa uzao mmoja. Basi jina wanaloitana ndugu wa kike na wa kiume wa uzao mmoja, ama jina wanaloitana watoto waliozaliwa katika nyumba moja, ama mtazamaji, basi ni nani? Bila shaka ni mbu, ni umbu mtazamaji, ila sio mbu. Kisha tuna mpwa, mtoto wa dada yako au mtoto wa kaka, utamuita mpwa. Mtoto wa dada au kaka yako. Kisha tuna mkoi, mtoto wa shangazi au mjomba au halati. Nimesema mkoi ni mtoto wa shangazi, mjomba au nani au halati, ila sio mara nyingi Kuna mtazamaji unapata fika kuwa ukiangazia utapata kuna labda kuna zile sehemu ama vitabu ambavyo itakuelezea fika kuwa binamu ni mtoto wa shangazi au mjomba. Tafadhali ningependa tu nikuelezee ama nikuelezee fika kuwa baada ya utafiti baada ya mie utafiti wangu pamoja na wenzangu bila shaka ambao wako katika tasnia hii, tasnia ya Kiswahili, tuliweza kubaini fika kuwa binamu sio mtoto wa shangazi wala mjomba, kulingana na jinsi tulivyokuwa tunaelezewa ama ilivyo kwenye vitabu vinginevyo. Mtazamaji, ningependa tu nikudokezee fika kuwa mkoi ndiye mtoto wa shangazi ama mtoto wa mjomba au halati, ambaye halati ni dadaye mama yako mtazamaji. Ila binamu ni mtoto wa nani? Wa amu, kutokana na neno bin na amu. Basi natumai ikiwa mle darasani mwanafunzi binamu tuna nomino ambata, na katika nomino ambata pia huitwa viambata. Haya ni majina au hizi ni nomino ambazo kwazo huunganishwa, nomino mbili ambazo kwazo huunganishwa na kutamkika kama neno moja. Mtazamaji, majina ambayo huwa yanaambatanishwa na kutamkika kama jina moja. Kwa mfano tuna tu bata na mzinga ni bata mzinga, kiruka na njia ni kiruka njia, na pia embe na dodo embe dodo, askari na kanzu askari kanzu, bi na harusi bi harusi. Mtazamaji, tuna majina mengi, tuna nomino nyingi kwazo za ambata, nomino ambata ama viambata, na sababu ambazo kwazo zimefanya niweze kuelezea nomino ambata ama nije niyazungumzie kuhusu nomino ambata kiasi ni hii sababu nilikuwa nataka nikuelezee, je, binamu ni nani? Binamu kutokana na neno bin, katika ukiangazia utafiti wako ama kulingana na utafiti wangu mtazamaji, niliweza kubaini fika kuwa bin ni jina linalotumika kumtaja ama kumwita mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ataitwa bin au alad, auladi, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanifanya nini? Yuanitazama. Kwa mfano mie basi kwa sababu mie ni niseme mie naitwa Kubasu ama naitwa Ogola, na tuseme iwapo mie naitwa Ogola ama mie naitwa Wafula, mtazamaji, basi na abu yangu labda anaitwa Kubasu, basi nitaitwa Ogola bin Kubasu ama Ogola auladi Kubasu, yani Ogola mwanae nani? Mwanae Kubasu. Mtazamaji, bin ni jina linalotumika kumtaja ama kuita nani? Kumwita mtoto wa kiume. Akiwa wa kike utamwita binti. Na basi kutokana na neno hili bin pamoja na amu, jinsi ambavyo nimeweza kudokezea fika kuwa amu ni kakae nani? Ni kakae baba. Basi tupata fika kuwa maneno haya mawili au majina haya mawili ukiyaunganisha bin na amu huleta neno moja ama utamkika kama neno moja ambalo kwalo ni binamu, mtoto wa kiume wa amu, ila sio mtoto wa shangazi, kulingana na jinsi ambavyo labda umeelezewa mle darasani mwanafunzi, ama wewe labda anayenitazama sasa hivi, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi kikubwa kinatazama na watu wengi, sio tu watoto. Mtu yote yule ambaye pia anahitaji kujifunza mambo mengi kuhusiana na Kiswahili. Ningependa tu kudokezea fika kuwa binamu sio mtoto wa shangazi, tafadhali, kulingana na unavyoijua mtazamaji, binamu ni mtoto wa kiume wa amu, mtoto yule wa kiume wa kakae baba yako. Akiwa wa kike utamwita binti amu, binti wa amu, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Basi mtoto wa kike wa amu ndiyo huitwa binamu. Akiwa wa kike utamwita binti amu. Wa amu, binti amu. Kisha tukienda halahala mtazamaji, kwa sababu ya muda, tuna nani? Tuna mlungizi, nduguye ama ndugu uliyezaliwa naye bila shaka, ama ndugu aliyezaliwa baada yako mtazamaji. Ndugu anayezaliwa baada yako huitwa mlungizi.
Anayezaliwa baada yako kuzaliwa, baada yako kuzaliwa mtazamaji, huyo anayezaliwa baada yako wewe kuzaliwa, yeye ni ndugu mlungizi. Kisha kando na ndugu mlungizi tuna majina mengi mtazamaji, tuna majina mengi ambayo hatuwezi tukayakamilisha kwa wakati huu mtazamaji, lakini tu nitakuwa nikiagusia gusia majina machache tu kabla tufunganye virago ama nifunganye virago mtazamaji, ambaye sasa hivi wafanya nini, ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi tuna majina mengi sana. Tuna pale bibi au bikizee au ajuza au nyanya. Mara nyingi kutumia neno hili watu dhamiria fika kuwa bibi ni mke. Nimesema mke wako utamuita nani? Utamuita ahali. Na labda sababu ambazo huenda wakati mwingine pia niweze kukubaliana na wale wanaosema kuwa bibi ni mke, unapata mara nyingi unapata fika kuwa nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa naelezewa fika kuwa nyanya ni kama nani? Nyanya ni kama nani? Ni kama unasikia nyanya akiniita mume wake, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, na huenda labda hilo ndio likaja watu wakaichukulia kwa bibi ni mke, mtazamaji. Lakini jambo ambalo ningependa nikudokezee fika kuwa bibi ndiye nyanya, bibi ndiye nyanya, ila mke wako huitwa nani? Mke huitwa ahali, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Bibi pia huitwa bikize, ajuza au nyanya, mtazamaji ambaye sasa hivi wafanya nini? Yuanitazama. Kisha tuna msichana aliyebalehe na hajaolewa, ni msichana ambaye amefikisha umri wa kuoleka lakini bado hajapata mtu wa kumshika mkono, mtazamaji, aliyebalehe na ilhali hajaolewa na bado hajaolewa huitwa mwanamwali. Msichana aliyebalehe na hajaolewa, basi msichana huyo huitwa nani? Msichana huyo huitwa mwanamwali. Tuna majina mengine mengi mtazamaji, ambayo tutaweza kuangazia. Tuna kaweto, mwanamke anayeolewa na mwanamke mwingine ili angamzalie katika nini? Katika ndoa. Kaweto. Na mwanamke mwingine ili amzalie katika ndoa, ili amzalie katika ndoa. Ili amzalie katika ndoa. Basi mwanamke anayeolewa na mwanamke mwingine ili amzalie katika ndoa. Kwa mfano tu mtazamaji, tuseme ifika kuwa mimi mfano tu mimi ni mwanamke na kwa sababu sina labda ule uwezo, Mungu hajanipa, hakunipa ule uwezo wa kufanya nini, wa kupata mwana, basi huenda labda nikasema wacha nimtafute huenda labda dada yangu ama nani ama mtu yote katika ukoo ili aje akanizalie katika ndoa hii. Kumbuka hapo tutaweza sema fika kuwa huenda labda nimeolewa na yule mwanamke ama kwa sababu huyo ndiye amenileta ili mnizalie katika ndoa hiyo, aliyeletwa hapo bila shaka tutamuita nani? Tutamuita Kaweto, mtazamaji ambaye sasa hivi yuwafanya yuanitazama, ama unapata fika kuwa ijapokuwa sio vile mtazamaji, na natumai tu ni hivyo tu jinsi ambavyo nimekuelezea, maana nasikia wengine wakisema labda Mwanamke ameoa mwanamke mwingine ili wa nini katika ndoa. Mambo kama hayo mimi siamini mtazamaji, sijaiwashuhudia, sielewi iwapo ni ukweli mtazamaji, lakini kile ambacho ninachokifahamu ni hapa Kaweto ni yule mwanamke anayeolewa na mwanamke mwingine ili amzalie katika ndoa, kwa sababu labda hana huo uwezo wa kufanya nini, wa kupata mwana, basi akaamua kuleta mtu mwingine, dada yake, mtoto wa shangazi, nani nani, mtu yote yule wa ukoo, ili aje akamzalie katika ndoa hii mtazamaji. Kisha nikimalizia malizia, tuna muamu, muamu, muamu. Basi muamu au mlamu ni nduguze mkeo mtazamaji, ndugu wa mke wako, anaweza kuwa wa kike au wa kiume. Basi muamu au mlamu mtazamaji, muamu au mlamu ni nduguze. Hasa mlamu sasa ni dada wa mke wako, dada wa mke wako hasa utamuita mlamu, naye kaka utamuita muamu mtazamaji. Lakini ama watu wengine pia bado utapata tu ukielezea fika kwa wote tu muamu au mlamu ni nduguze nani? Nduguze mkeo mtazamaji, ambaye sasa hivi yuanitazama. Na tunaye nani? Jina wanaloitana wazazi wa mke na wa mume ni kivyere. Kivyere. Kivyere ni jina wanaloitana kivyere, jina wanaloitana wazazi wa mke na mume wakutanapo pamoja na mume. Basi mzazi wangu na mzazi wa mke wangu wakikutana pamoja wataitana kivyere mtazamaji. Kivyere ni jina waitanalo wazazi wa mume na wa mke wakutanapo pamoja. Kisha mwana mdogo aliyekwisha balehe mtazamaji huitwa kijulanga. Kijulanga ni mwana mdogo hasa wa kiume aliyekwisha balehe, mwana wa kiume mdogo, mwana mdogo wa kiume kijulanga. Kijulanga aliyekwisha balehe ni kama kwa kike huitwa mwanamwali mtazamaji, kwa wa kiume huitwa kijulanga. Kisha tuna nani? Tukimaliza malizia tuna bavya na mavya. Ningependa tu nikuelezee bavya. Bavya ni babaye mume, babaye mume. Tafadhali mke wangu atamwita baba yangu bavya, ila sio bamkwe. Nasikia watu wakisema bamkwe tafadhali ama nini tafadhali. Bamkwe ni nani? Babaye mke, babaye mke. Kwa mfano mimi nitamwita baba wa mke wangu bamkwe, na mama wa mke wangu nitamwita mamkwe au mama mkwe. Bamkwe na mamkwe. Huyu ni baba bae mke, kisha mamae mke, mamae mke. Kisha tuna bavya, bavya na mavya au mavya, mavya. Babae mume, na huyu ni mamae, mamae mume. Basi mke wangu atamwita babangu bavya, ilhali mamangu atamwita mavya, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Na bila shaka kwa sababu muda umeyoyoma mtazamaji, natumai yale yaliyosalia tutaweza kuangazia katika kipindi kijacho mtazamaji. Basi mie kwangu mie nashukuru kwa wito wako ambao umeweza kuitika na kuweza kutazama kipindi hiki, na bila shaka chavilecho wahedi waliokulikuntu kubali wito, ila kataa uitwalo iwapo halina maslani nawe mtazamaji. Basi kaditadi tamati na ngangu nashusha kwa mhanjamu kedekede mtimani mwangu, natumai twatiana mbonini majaliwa ya Manani. Chambilecho wahedi waliokulikuntu kilicho na mwanzo mathalani huwa na mwisho mtazamaji. Na kabla nihitimishe, kabla niwaage mtazamaji, ningependa tu nikuelezee fika kwa Je Wajua. Karibu katika kipindi cha Je Wajua. Je Wajua fika kwa bamba ni hali ya kufanya ngono na mtoto wa kike ama na mtu bila hiari yake. Naeleza hivyo kwa sababu Tunatumia neno hili kwa njia isiyofaa. Kwa mfano tutasikia mtu akisema, "Mwalimu Kubasu, kweli huwa unanibamba sana na Kiswahili chako." Tafadhali, neno hilo huwa tunalitumia vibaya sana. Kubamba ni kumbaka mtu. Kubaka ni ile katika tuna hali ya kunajisi na kubaka. Kumnajisi ni hali ambayo unafanya ngono kwa nini? Pasipo na hiari ya yule mtu mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, ama unajisi ni kwa mtoto mdogo, tafadhali, asiye hitimu umri wa miaka 18 kuendelea. Ye, hiyo ni kunajisi. Awe mtu, akiwa mtu mkubwa ni kumbaka, au mtazamaji, au kubamba. Nimepeana tu mfano ili uweze kuyafahamu mambo haya, kwa sababu tunayatumia kwa njia isiyofaa. Basi kunajisi au kubaka ni sawia na neno kubamba, ila sio jinsi, kulingana na jinsi ambavyo kwavyo watu natumia pale, eti labda mtu fulani amekubamba, labda amefanya jambo fulani linalokupendeza, sasa unasema amekubamba. Tafadhali naomba tutumie hilo neno kwa njia inayofaa, mtazamaji. Basi kama sivyo, mtazamaji, nashukuru kwa wakati wako. Uwe na wakati usiokuwa na bugdha wala mishemishe kaditadi tutakapofalikiana, inshallah. Wasalam.